Hamjamboni.
Hatujambo.
Kwa majina naitwa Bwana Yugi, I am the National President Bunge la Wananchi. Siku ya leo ni siku ya amani. Viongozi wote kutoka vikundi mbalimbali tumeungana hapa Nairobi kuendesha amani. Tunaambia nchi yote na wananchi wetu wa Kenya ya kwamba tutaendelea kuhubiri amani katika nchi yetu ya Kenya. Tumemalizana Nairobi, tutaingia Kajiado County na tutaenda katika kaunti zote za nchi yetu ya Kenya tukihubiri amani, na vile vile tunatoa onyo kwa wale wanapanga kuleta ufurugo tarehe 25 hii mwezi. Tunawaambia kama wananchi wazalendo wa Kenya, we need peace. Tunataka nini?
Amani.
Tunawakomesha ama tuwakomeshi?
Tuwakomeshe.
Tunawataka nini?
Amani.
Tunataka nini?
Amani.
Asanteni na Mwenyezi Mungu abariki.
Good afternoon, everyone.
Good afternoon.
So, we have more than 5 partners hapa. YKA, Young Kenya Alliance, Bunge la Mwananchi, Comrades Alliance, and other stakeholders ambao wanajiita kabila letu ni Kenya. This event is non-political. We are apolitical because we are preaching matters which has got national interest of the country. We are in a very bad moment as a country, whereby we have some leaders who are preaching and beating drums of war. Next week, we know some people what have said. Some have said ati we do not want students ati waende shule, ati watu wengine waende wasiende kazi. Sisi kama patriots ambao tunapenda nchi yetu, tunataka kusema kuwa we love our country. We do not here to express the matters of sijui one term, sijui matters of two term, or the slogans of long term. We are politically apolitical, we are purely apolitical. And we as Bunge la Mwananchi and Young Kenya Alliance, we are preaching peace. This is peace season 3. We will go for season 4, season 5 to 100 and something seasons, because we must work in each and every county to ensure that Kenyans are united. We have got 14 months to the next general elections, and we do not plan to want to plunge this country into chaos, into mayhem and confusions, because when people fight each other, our leaders are not there, their children are not there, their relatives are not there. We are the Kenyans who are suffering. We are the Kenyans who are being displaced. So hatutaki wanasiasa yote wa kugonganisha Wakenya, ati Wakenya wakosane, ati waanze kumwaga damu, ati tuanze mambo za ICC, ati tuanze mambo za nini. Sisi tunataka Wakenya wafanye biashara. Tunataka Wakenya watoto wetu waende shule. Tunataka umoja ili tuwe na unity, tuwe na national unity, tuwe na national cohesion na mambo ya kuhakikisha kuwa tuko na umoja kama Wakenya, tusikuwe na chuki na tusikuwe na wivu na each other. So thank you so much and may God bless you.
Asante sana. Kuna wanaongea. Kuna mic imeanguka.
Comrades power!
Power!
Haya. Kwa majina mimi naitwa Comrade Bush na mimi nataka kushukuru wale viongozi wetu wote wa Bunge la Wananchi, Lawrence Oyugi na Nicholas Galgalo na Dan Rai na Tito kwa ku organize this very important procession. This procession has been organized under the auspices of Bunge la Mwananchi and supported by Young Kenya Alliance and other organizations. And we want to say this. This is an non-partisan procession. This is an unpolitical procession. And it is part of our advocacy as Bunge la Wananchi for a peaceful resolution of all matters of national importance and interest in this country. We are saying that without peace, there can be no development. We are saying that without peace, there can be no peaceful coexistence in this country. We are saying that without peace, there can be no development and integration. Therefore, as Bunge la Wananchi, we call for the activation of all peaceful mechanisms, including the National Cohesion and Integration Commission, to drive the country as we move towards the 2027 general elections. We don't want a divided country, because when the country is divided, there is no future for the youth. Bunge power!
Power!
Bunge power!
Power!
And we want to condemn anybody who is planning to bring chaos and violence here on 25th June. We want to tell them that there is no befitting honor for our heroic compatriots who died on 25th June more than coming out and showing and demonstrating peace. That is the only befitting honor For our compatriots. Do not come to cause destruction, because our comrades did not come out to cause destruction when they perished. Therefore, as a mark of honor to our comrades, let us come out peacefully and not demonstrate to destroy property. Bunge power!
Power!
Bunge power!
Power!
Asante sana.
Na uongozi wa Garogaro kwa ajili ya kupanga mambo kama haya na pia kujumuisha walemavu. Kama leo siku ya kuzungumzia amani ni siku ya maana sana tukihubiri amani, kwa sababu tuko na nchi moja, hatuna nchi mbili. Hii nchi yetu ya Kenya ndio nchi tuko nayo peke yake. Kwa hivyo lazima tutangaze amani kwa njia inayotakikana. Viongozi wetu kutoka kwa mlengo wa opposition na kwa mlengo wa serikali, tafadhali tunaomba kwamba amani, mtumishe amani kila wakati mnapoenda kwa mikutano, mnapoenda makanisani, mnapoenda kwa wananchi, tafadhali tuhubiri amani. Na hii amani tutaendelea kuhubiri, tutaendelea kuhubiri hiyo amani hapa Nairobi na pia tutaenda kwa sehemu zingine. Mimi naomba tu watu, vijana, walemavu, wakina mama, wazee, tujitokeze kwa wingi tuhubiri amani, maana amani ni kitu cha maana zaidi. Asanteni sana.
Wananchi power. Power. Wakenya power. Power. Sisi kama Young Kenya Alliance tunakuanga na slogan moja. Tunasema one youth, one nation, one future. Tuseme pamoja, one youth, one nation, one future. Tena, one youth, one nation, one future. Sisi kama Young Kenya Alliance tunataka kuambia wale viongozi wanapanga kutumia vijana ili kuharibu nchi yetu, ili biashara zetu zisiendelee, ili watoto wasiende shule, ili watu wasiende kwa makazi zao, washindwe kabisa, washindwe. Na sisi tumeungana pamoja na Bunge la Mwananchi, pamoja na Comrade Alliance, pamoja na IPO na BM na hizo vitu zote, ili tukuje tuonyeshe watu kwa ishara that tunataka amani, kwa sababu kama tuna amani, hata sisi wananchi hatuna amani kwa makwao zetu, si ndio?
Washindwe.
Ndio.
So mengi yamesemwa, na nilikuwa nataka kupatia tu onyo. Sisi kama vijana tumekataa, hakuna kutumiwa tena na tutatumiwa tena, na hii imekuwa mara ya mwisho kutumiwa 2024. That's why tumetoka kwa street kuhubiri amani, na Mungu awabariki na Mungu awabariki Kenya. Asanteni.
Kenya hoye! Leo ni siku mzuri kwa sababu leo tumejumuika kama wazalendo kusimama na kueneza na kutangaza injili ya amani. Hata Biblia inasema as a nation we are a chosen people, we are a generation that respects and love each other. Na kama wananchi tumesimama na tunasema kwamba amani, amani, amani ni injili ambayo tutatangaza kila siku, kwa sababu hii nchi ni moja. Hatukuandika barua, hatukuambia mtu yoyote, hatukuomba ruhusa kuzaliwa kama wananchi wa Kenya, na leo hii tumejipata hapa. Lazima tujue tupendane, makabila tofauti tofauti, watu wa dini tofauti tofauti, tukae pamoja, tuendelee na tuishi kama Wanakenya wazalendo. Na leo hii tunataka kutoa idhini kwa wanasiasa wale wa mrengo ya opposition na mrengo wanao support serikali, ya kwamba nchi yetu hii ni moja peke yake. Tusilete vurugu ya kuharibu mali na biashara na maisha ya wananchi. Lazima tupende nchi yetu kama wananchi wa Kenya. Nataka kuambia wale wanapanga kuleta vijana kuharibu biashara na town next week tarehe 25, tunawakemea kwa injili ya Bwana Yesu Kristo. Tunawaambia washindwe. Tunawaambiaje? Washindwe. Tunawaambiaje? Washindwe, kwa sababu hisia za kuharibu biashara na hali na mali ya watu imepitwa na wakati. Wakati huu sisi kama wananchi we must foster a unified nation, and that is why as members of Bunge la Mwananchi, as young people of Young Kenya Alliance, as IBM, as IPO, we have come together to stand firm to ensure that we have peace and a long-lasting peace in our nation. Thank you very much.
Bunge power.
Power.
Bunge power.
Power.
Vijana mpo?
Tupo.
Tuko nje kwa kuimba nini?
Amani.
Juu tunaona hii Kenya yetu imekuwa na vita mingi. Jana tumeona mwanasiasa mwingine pale anataka kuleta mvurugano kwa hii country yetu Thursday tarehe 20, tarehe 25. Na sisi tuko hapa na pia sisi ni wana Kenya, tunaimba na tunaomba na tuko nje kwa kuimba nyimbo ya amani kwa hii country yetu. Sisi kama wamama, sisi kama vijana, na tumetoka nje tunasema hatutakubali vita yoyote kwa hii country yetu. Ndio maana tumetoka nje tunaimba amani, amani, amani. Tunaimba amani, amani, amani.
So wanabunge power.
Power.
Comrades power.
Power.
Comrades power.
Power.
Long live peace and tranquility in our nation. Long live.
Long live.
Long live peace and tranquility in our nation. Long live.
Long live.
Lukaku is my name. Comrades, Nelson Mandela once said, if you want peace with your enemy, you have to work with your enemy. Comrades, for you to work with your enemy, then he becomes your partner. Comrades, it's high time for we as a people to work with the government. Comrades, power.
Power.
Comrades, power.
Power.
Because it cannot be dialogue and peace ends behind closed doors with leaders shaking hands. Comrades, power.
Power.
It's high time, and to those leaders who are disputing peace, we are saying to them, they are deterred minds. Comrades, power.
Power.
It pains us that we are the most learned generation, the most progressive generation, yet the most frustrated generation. It's because we are living contrary to how progressive people should live. Progressive people learn from the past, but they don't live there. They live in the present, but they don't accommodate it. They look to the future, but they don't wait for it. It's high time we stop waiting for our future. Until when shall we wait for a government, for a system, for a president to come in office and rescue us? It's high time we embrace peace and dialogue. Comrades, power.
Power.
And my last request, we have marched, but we have not prayed. I'll kindly request all of us we close our eyes for word of prayer. Okay.
Wamama, siku ya leo tunatangaza amani. Kenya ni moja na amani inaanza na wewe na mimi. Na Kenya iko leo, iko kesho na iko milele. Tukichoma Kenya, je, tutaenda wapi? Ni tuanze na upendo kwa kila mahali, na wamama wote dunia mzima, mahali popote ulipo, hakikisha umehubiri amani. Na mtu yoyote akiwa na shida, tafadhali ofisi ya serikali iko wazi kutokea Friday mpaka Saturday. Ni wewe ujitokeze, uende ujieleze, kuliko kukuja na kuharibu Kenya. Tumekataa na tunasema amani, amani, amani.
Amani.
Power. Sisi kama vijana hapa na kina mama na wasichana tumejipanga vilivyo, tukisema tunataka amani. Amani ni kitu ya muhimu sana katika nchi yetu. Ukienda uangalie foreign policy ya nchi ya Kenya inasema peace diplomacy, inamaanisha peace ina override kila kitu. Bila amani hata kuwezi kuwa na stability ya nchi. Ndio maana tunasema we must have a specificity of idea, vile watu wamekuja pamoja, synchronicity of this particular purpose to work, tukisema ya kwamba tunataka amani. Mimi yangu nasema vijana tukuwe na amani. Hiyo maneno ya kutumiwa tukisema tunapanga fujo, hiyo fujo hapana. Fujo imeleta shida mingi, watu wanauawa, na sisi hatutaki vijana wetu waweze kuuawa. Mimi naitwa Jaware JM, chairperson wa Green Visual Photographers of Nairobi na member wa Bunge la Mwananchi. Asanteni.
Power.
Viva comrades, viva.
Viva.
Viva comrades, viva.
Viva.
Mimi kama bunge member ya Bunge la Wananchi hapa Nairobi, I just wanted to say something that's actually concerning about the peace walk. This month, every Gen Z all over this country knows what happened in every June last 2024. And it's actually a scar that can never heal. So I call upon all youths all over 47 counties that this month is a month to commemorate, is the month to memorize, to actually have that memory that we as the member of the Gen Z and we have millennial, we have suffered a lot in this country. Let the world knows, even all over this world knows that the youngest generation in this country is actually facing a lot of challenges. The unemployment cannot be addressed. The economy of this country, and there are many things that's actually affecting us. So I'm calling upon all youths that this 25th June, we have to be always alert so that we can have a peace walk. So that's what I'm telling you. And naitwa Marcelino Leriano kutoka Karen, youth representative and also vying Karen MCA. Thank you.
Asante, asante. Sasa
Power.
Bunge power.
Power.
Thank you very much, members of the Fourth Estate, including everyone that has showed up today. We want to be very clear. Sisi kama Jeevanjee tumeanza na amani, na Jeevanjee ndio imeanza na amani. Na unaona leo hii president wa nchi mzima ya Bunge la Mwananchi ako hapa na sisi, na president wa Jeevanjee pia ako sisi na hapa. Achana na mtu amekula ako na tumbo kubwa, that's a thug.
Lakini tunasema amani inaanza wapi? Bunge la Mwananchi, as we spread it to the world. Na pia tunasema juu Jeevanjee hatupiganangi, isipokuwa juzi kuna mtu alikuwa na tumbo kubwa alikuwa anataka kutuletea vita. Sisi si watu wa vita, na sisi kama Jeevanjee sisi ni watu wa amani, na tunataka serikali pia itusaidie tuhubiri hii amani yote dunia mzima, na tukifuatilia hata the other president mwenye alikufa and is also retired, Moi, alikuwa anasema peace, love and unity.
Unity.
Na kwa hiyo maneno ndio tunasema amani na amani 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 Thank you very much.
Kabisa. Amani. Amani. Haya. Prime.